Far and wide gospel.
Full dimension teaching from the man of God, Prophet Sanga.
Yea, the truth.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo nataka Mungu aweze kubadili mioyo yetu, akili zetu, tuweze kutembea kwenye mapenzi yake, kutembea kwenye mapenzi ya Mungu.
For you to change our heart, our mind, for us to walk in God's will, to walk in God's will.
Kama kuna sehemu upo lakini sio mapenzi ya Mungu, lazima mahali pakuachie.
If there's a place where you are, which is not the will of God, that place should let you go.
Maana ukikaa mahali ambapo sio mapenzi ya Mungu, ni rahisi kuangamia.
Because if you stay in a place where there's not the will of God, it's easy to get perished.
Kwa kama uko sehemu
If you're in a place
kama sio mapenzi ya Mungu,
which is not the will of God,
ni heri wewe na hapo mahali mtengane,
it's better for you in that place to be separated.
kwa sababu najua kwamba hapa sio mpango wa Mungu, kwa uangamivu uko mbele yangu.
Because you know kwamba where I am is not the will of God, because destruction is ahead of me.
Hata kama mahali hapo
Even in that place where you are,
unapata fedha nyingi,
you're being given a lot of money.
hata kama mahali hapo unapata fedha nyingi, kama sio mpango wa Mungu,
Even in that place, you're getting a lot of money. If it's not the will of God,
mwisho wake ni mbaya. Kama uko mahali ambapo sio mpango wa Mungu, ikija vita itakushinda.
if you're a place where it's not the will of God, when it's war time, you'll be fought.
That's why you don't need money in your life.
Ndio maana hatuhitaji fedha maishani mwetu,
You need the location of God in your life
tunahitaji mwelekeo wa Mungu kwenye maisha yetu.
ili uweze kufika mahali ambapo Mungu anataka wewe ufike.
For us to get where God wants us to be.
Nasema tena, ndio maana uhitaji pesa kwenye maisha yako.
I repeat, that is why you don't need money in your life.
Unahitaji mwelekeo wa Mungu
You need the direction of God
ili uweze kufika mahali ambapo Mungu anataka wewe ufike.
for you to get in a place where God wants you to be.
Na amesema kwamba ukimpata yeye umepata vyote.
And he said that if you get Jesus, you have gotten it all.
Kwa ukiwa mahali ambapo Mungu ametaka wewe uwepo, money is not a problem.
So if in a place where God wants you to be, pesa sio shida,
Peace is not a problem.
sio tatizo.
Wisdom is not a problem. Ukiwa mahali ambapo Mungu ametaka uwepo, pesa sio tatizo.
If you're in a place where God wants you to be, money won't be a problem.
Hautawaza kwa habari ya pesa,
You'll not be thinking of money
kwa sababu uko sehemu ya connection.
because you're in a place where there's connection.
Kwa pesa zitakufuata,
So money will follow you
kwa sababu Mungu ni zaidi ya fedha.
because God is more than money.
Na kuwa mahali ambapo Mungu ametaka wewe uwepo ni zaidi ya kila kitu.
And for you to be in a place where God wants you to be is more than anything in this world.
Na ukimpata yeye umepata vyote.
And if you get Jesus, you've gotten it all.
Ina maana kwamba ukiwa mahali ambapo ametaka yeye uwepo, umepata vyote.
That means if you're in a place where God wants you to be, you have it all.
Hautauliza kula,
You'll not be asking for food.
hautauliza transport,
You'll be not looking for usafiri.
hawezi kuuliza nyumba ya kukaa,
You'll not be asking for a place to live.
hawezi kuhangaika na miujiza,
You'll not be seeking for miracles.
kwa sababu mahali ulipo ni zaidi ya miujiza.
Because the place where you are is above miracles.
Maana ulipo wewe ambako Mungu ametaka wewe uwepo, ndipo Kristo yeye yupo hapo.
Because where you are and the place where God wants you to be, there is where Christ Jesus is.
Na alipo Kristo, maanake miujiza inajiachia tu yenyewe.
And where Christ is, that means miracles happen.
Kwa nini unahangaika kutafuta miujiza?
Going around looking for miracles.
Kwa sababu hauko sehemu ambapo Mungu anataka wewe uwepo.
Because you're in a place where God doesn't want you to be there.
Ndio maana unaitafuta kwa nguvu,
That is why you're seeking using your own strength.
unatafuta kwa kutoa mbegu
You're looking by planting seeds for you to get a miracle.
ndio upate muujiza. Ukiwa mahali ambapo Mungu ametaka wewe uwepo, hauwezi kuhangaika kudanganywa
When you're in a place where God wants you to be, you'll not be going over, you'll not be cheated.
kwamba panda mbegu ndio ubarikiwe, kwa sababu mahali pale baraka yatakuwa maisha yako, zitakuwa maisha yako.
That's plant a seed that for you to be blessed. Because that place, blessings will be a way of life.
Baraka zitakuwa ni maisha yako,
Your blessings will be a way of life.
wala hauwezi kudanganyika
You will not be deceived.
kwamba ukitaka kuponywa
That if you want to be healed,
toa sadaka ya uponyaji
then give an offering of healing.
ndio uponye.
Healing offering for you to be healed.
Kila kitu utanunua, kwa sababu uko mahali ambapo sio pa Mungu.
Everything, you're buying everything because you're not in God's place.
Lakini ukiwa mahali ambapo Mungu yupo, uponyaji is around you.
But when you're in a place where God is there, healing is umekuzunguka.
Uponyaji kwa nini? Umekuzunguka,
Healing is around.
na Mungu atakuconnect
And God will connect you
na watumishi wake waliokuwa wa kweli
With the right servants.
Nao hawatahitaji fedha kuponya wewe,
Those who will not be looking for money for you to be healed.
kwa kuwa Mungu atakuponya bure kupitia wao.
Because Jesus is going to heal you for free through them.
Mpigie makofi Bwana Yesu.
Put your hands together for Jesus.
Ukiwa sehemu ambapo Mungu ametaka wewe uwepo, hawezi kuuliza habari ya unabii.
When you're in a place where God wants you to be, you'll not be seeking for prophecies.
Unabii utakufuata, maana mahali ulipo ni mahali pa Mungu.
Prophecy will follow you. Because where you are, God's place.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mungu atamtuma nabii kwenye maisha yako, utakutana naye, kumwona yeye hautahitaji fedha, utamuona bure, kwa kuwa Bwana akamtuma kwenye maisha yako, naye atakwambia Bwana anasema fanya hivi.
So God will send a prophet in your life. You will meet with the prophet. You will not need money to see a prophet. You will see him for free. Because God has sent that prophet in your life. And he will tell you God what wants you to do.
Lakini ukiwa sehemu ambayo sio ya Mungu,
In a place where God is not there,
utakuwa connected,
utaunganishwa.
utaunganishwa
You will get connected.
na manabii ambao hawako na Mungu,
Prophets who are not with God.
wafanya biashara
Man.
ambao kuwaona
Ones which you must use something to see them.
200,000,
200,000 to see them.
100,000,
100,000 to see them.
utatoa hela.
You pay to meet with them.
Lakini kama uko mahali ambapo ya.
But if in a place where
Mungu ametaka wewe uwepo, utamwona nabii bure,
God has ordained you to be there, you will see a prophet for free.
utapata unabii bure,
You will be prophesied upon for free.
utapata ujumbe bure,
You will get a message for free.
utabarikiwa bure.
You will be blessed for free.
Kwa uko mahali ambapo Mungu ametaka wewe uwepo, kwa utakuwa unshakable, utakuwa unchangeable, utakuwa untouchable.
Because you're in a place where God wants you to be there. Hutatikisika,
Nobody can touch you. Even devil will be afraid of you.
hata adui atakuogopa kwa sababu hutatikisika, hutaogopa.
Ndio maana
That is why Job
Ayubu alikuwa mahali ambapo Bwana alikuwa ametaka awepo.
was in a place where God wanted him to be.
Shetani anapita,
The devil was passing through.
Mungu anamwambia Shetani, umemwona nani?
He's telling the devil, Devil, have you seen my servant, my faithful servant?
Mtumishi wangu mwaminifu. Anasema Ayubu nini?
He was saying, he said, Job, it is because you have put
Umemzingira kwa moto. Kila kitu chake kimezingirwa kwa moto. Kwa hiyo ina maana kwamba ukiwa mahali ambapo Mungu ametaka uwepo, he will surround you by fire.
everything is around his fire.
Fire surrounding you. Hey, the power surrounding you. Army surrounding you. Angels surrounding you. You'll be untouchable. You'll be unshakable. Nobody can touch you. No witch can witch you.
Ukiwa mahali sahihi, hakuna anayeweza kukugusa wala kukuloga.
Yes. Shetani atapita.
The devil will just be passing.
Atawaambia timu yake,
And he will be telling his crew,
pale tusipite.
don't pass that way.
Pale kwa mtoto wa Mungu.
That there's a son of God.
Pale ni sehemu ya Mungu.
There is where God dwells.
Kumbe ni mahali ambapo wewe ulipo.
See, that place is where you are.
Ndio maana alimwambia Mungu,
That is why the Satan told Job, that Job, I cannot touch him.
Ayubu huyo siwezi kumgusa. Ayubu huyo sio saizi yangu.
Job is not my level.
Ayubu huyo siwezi kumkaribia, maana hema yake imezungushwa kwa moto, mali zake zimezingirwa kwa moto, watoto wake wamezingirwa kwa moto, maana kila kilichomilikiwa, kwa kuwa yuko sehemu ambapo Mungu ametaka yeye awepo.
Job, I cannot even get close to him because his tabernacle is covered with fire. Everything about him is covered with fire. Is surrounded with fire. His children are surrounded with fire. Everything about him is in a place where God wants him to be.
Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kiko covered, unaendelea kuenjoy.
Everything is surrounded. You keep on enjoying.
Yeah. Hata majambazi,
Thieves.
hata majambazi
When the thieves,
utasikia nyumba ile pale,
you will hear from them, that house,
wewe hapa hauna fence,
this place you are not surrounded with a fence.
una magari yako yamepaki hapo,
You only have your cars parked.
wanayapita,
You will just be passing through.
waenda kuiba bajaji nyumba ya jirani,
You go to the next house.
waenda kuiba bajaji,
Just go and take a bajaj to the next house.
waenda kuiba bajaji.
They are going to the next house to take a bajaj.
Lakini hapa umepaki Hummer, umepaki Range, wanapita hawayaoni, kwa sababu moto umezingira hema yako, kwa sababu ulinzi wa rohoni umezingira hema yako, kwa sababu malaika wa Mungu wamezingira hema yako.
But here, you have parked all the big cars. They will just be passing through. They will not see. Because the fire surrounded your house. Because the cover is in your house. Because the angels of God are around your house.
Maana hema ambayo yuko mwana wa Mungu.
That
Pale.
Above, around there.
Piga makofi Bwana Yesu.
Together.
Ndio maana leo tunataka Mungu atutengeneze.
That's why today you want God to make you new.
We need God to shape us. Shape our future. Shape our destiny. Shape everything in your life.
Mungu atengeneze kila kitu, hatima zetu, maisha yetu, kila eneo la maisha yetu.
Tukatembee mahali ambapo
For us to walk in a place where
anataka sisi tutembee.
God wants us to go.
Anataka sisi tuwepo.
He wants us to be.